Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na Jumapili njema yenye baraka. Karibu tena kwenye chaneli yako uipendayo ya Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini kwenye ulingo wa kisiasa. Na William Samoei Ruto siku ya leo amevunja kimya baada ya ripoti kutoka kwa mazungumzo ya kitaifa ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa miezi 3 kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali tawala ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, haya mazungumzo yalianza tu wakati Raila Amolo Odinga aliamua kusitisha maandamano ndiposa aweze kuongea na serikali ya William Samoei Ruto aone kana kwamba matakwa yake ambayo alikuwa anapendekeza yataweza kushughulikiwa. Na hatimaye mazungumzo yameisha na ripoti ya mwisho imepelekewa Rais William Samoei Ruto ili sasa hii ripoti ipelekwe pale bungeni na wao kaifanyie ile finalizing ama watoe ripoti ya mwisho kama watakuwa wanapitisha yale mapendekezo ama watakuwa wanayakataa. Na mtazamaji, kama tu vile naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amesema hapo awali, haya mazungumzo ya kitaifa ni kuharibu tu wakati na hakuna mahali yataweza kufika. Hatima yake haina hata chochote. Na mimi nimeanza kuamini maneno ya Rigathi Gachagua kwa sababu William Samoei Ruto anataka hii ripoti ipelekwe pale bungeni, na unajua vizuri sana William Samoei Ruto pale bungeni ndio kona ma MPs wengi kuliko chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Ikumbukwe hapo awali wakati ile finance bill yake William Samoei Ruto ilikuwa inapitishwa, ilikumbwa na msukosuko wa hapa na pale, chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kikikataa isiweze kupitishwa, lakini punde tu ilipoenda pale bungeni iliweza kupitishwa kwa sababu William Samoei Ruto ndio kuna wabunge wengi, na kama kuna kitu chochote anataka kipitishwe, yeye akipeleka pale bungeni ako 100% sure kitaweza kupitishwa. Na chama cha upinzani kikiongozwa na Raila Amolo Odinga, kuna yale mapendekezo ambayo walikuwa wamependekeza ndani ya zile bipartisan talks ama yale mazungumzo ya kitaifa ambayo yalikuwa yanaongozwa na Kalonzo Musyoka kutoka kwa upande wa upinzani na Kimani Ichung'wah kutoka upande wa serikali. Jambo la kwanza, Raila Amolo Odinga alikuwa anataka servers ziweze kufunguliwa ili mshindi wa kura za mwaka 2022, zile kura za urais zijulikane ni nani aliyekuwa mshindi halali. Cha pili, Raila Odinga alikuwa anataka gharama ya maisha iweze kushukishwa. The high cost of living in the country is becoming unbearable for Kenyans. Na Raila Amolo Odinga alikuwa anataka hilo swala liweze kuangaziwa ndani ya yale mazungumzo. Jambo la tatu, Raila Amolo Odinga alikuwa anataka ile mambo ya multi-party democracy iweze kuangaziwa ndani ya zile bipartisan talks. The two-third gender rule pia alikuwa amependekeza iweze kuangaziwa. Na jambo lingine pia Raila Amolo Odinga alikuwa amependekeza ndani ya yale mazungumzo, alikuwa anataka vyama vya kisiasa vipewe nafasi ili ziweze kuchagua wale IEBC commissioners. Kwa hivi sasa inamaanisha Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kila chama cha kisiasa, kama ni UDA, kama ni Azimio, kama ni zile tu chama zingine, kama ni Jubilee, ipewe nafasi ya kupendekeza ni nani ambaye wanataka achaguliwe pale kwenye ile komiti ya IEBC officials. Lakini sasa ripoti ya mwisho imetoka na inapelekwa pale bungeni. Hizi vitu zote ambazo chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kimependekeza, hizo point zote za bado ziko pale, hizo agenda zao ziko ndani ya ile ripoti. Lakini hii bipartisan talk sasa ndio imeenda kugonga mwamba kabisa, kwa sababu pale bungeni yeye Ruto tu anajua hapo ashamshinda tayari Raila Amolo Odinga, na hakuna mahali ambapo sasa zile bipartisan talks zitaenda. Na mimi naona sasa ndio wakati wa Raila Amolo Odinga sasa arudi kwenye maandamano, kwa sababu haya mazungumzo hakuna mahali yamefika. Ripoti ya mwisho ndio hiyo inaenda bungeni. Kama kawaida, unajua tu mkienda bungeni na William Samoei Ruto ndio ako na wabunge wengi pale, chochote ambacho kitapendekezwa na wabunge ndivyo itakuwa tu, kama jinsi ambavyo Finance Act ilitendeka. Licha na kuwa koti ilikuwa imeamua mara nini, Okiya Omtatah, makesi hapa na pale, lakini mwisho wa siku wabunge walikalia ile kitu chini na wakapendekeza zile vitu zote. Na William Samoei Ruto akizungumza amesema ya kwamba yale mambo yote ambayo yamependekezwa na ile bipartisan talks ama ile National Dialogue Committee ambayo ilikuwa inaongozwa na Kalonzo pamoja na Ichung'wah, yale mambo yote ambayo yamezungumziwa yeye ameyakubali. Cha kwanza amesema ya kwamba atapunguza gharama ya hizi safari yake, na amesema tayari ameshaipunguza gharama kwa 50%. Sasa mimi nashindwa ameipunguza kwa 50% namna gani, na kila wiki William Samoei Ruto yuko nje ya nchi kwenye safari zake za huko, siku mbili, siku tatu. Yeye amekuwa tu ni kama mtalii. Sasa mimi nashindwa atapunguzaje hii gharama ya kutembea kwa 50% na yeye mwenyewe ili hali bado anatembea. Hapo naona ametudanganya sana William Samoei Ruto. Cha pili, amesema ya kwamba zile vitu zingine wamependekeza kama ni 30%, kama ni 10%, yeye yuko tayari kukubali. Lakini yeye anachezea Wakenya akili kwa sababu, na pia anachezea Raila Amolo Odinga akili kwa sababu anajua vizuri ikienda pale bungeni hapo ndio mwisho. Chenye wabunge watapitisha itakuwa ni hivyo, na anajua kuna walio wengi bungeni. Na mtazamaji, nataka usikie tu vile ambavyo William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo. Hebu sikiza mtazamaji.
Mulisikia sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue, wamemalizana na hiyo kazi, na tunawapongeza, wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Wametoa mapendekezo, na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%, ndio tupunguze zaidi, ndio Kenya iweze kusonga mbele, because we must learn to live within our means. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane. Sisi Wakenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana. Tuwe pamoja so that we can move together as a country.
Naam, mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, natumai umeweza kusikiza vile William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo kuhusiana na ile ripoti ya National Dialogue Committee. Na yeye amesema ya kwamba yuko tayari kupunguza gharama ya maisha ndiposa amani iweze kupatikana Kenya. Na hapo awali kwa hiyo ripoti kuna mahali ilifika, hayo tu mazungumzo yakiendelea, ikasemekana ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambazo wamekubali watakuwa wanazifanya katika zile bipartisan talks, ama kuna agendas ambazo Raila Amolo Odinga alikuwa amependekeza sasa watakuwa wanamkubali ziweze kufanyika. Na cha kwanza, William Samoei Ruto alikubali kumjengea Raila Amolo Odinga ofisi ya chama cha upinzani hapa nchini Kenya. Na jambo lingine alisema ya kwamba jambo la two-third gender rule pia litaweza kuangaziwa, lakini jambo la opening of the servers, high cost of living, multi-party democracy bado halijaweza kuangaziwa. Na ndio sasa William Samoei Ruto hapa anatudanganya ya kwamba atakuwa anateremsha gharama ya safari zake za nje kwa 50%, na hata amesisitiza ya kwamba tayari hilo amekwisha lifanya. Mimi mtazamaji, naona hapo Wakenya tunaendelea kudanganywa kwa sababu wewe ngoja tu mtazamaji, wiki ijayo utamsikia tena William Samoei Ruto yuko safarini, ameenda ng'ambo, ameenda nchi za nje, na ni pesa ya Wakenya ambayo inatumika. Kwa hivyo kama anamaanisha kweli, tutajua. Kama hataenda safari kila wiki, tutajua ni kweli ameamua kuteremsha ile gharama. Lakini kama hataendelea, tutajua tu kama kawaida tumefanya kudanganywa. Na mtazamaji, angalia pia kinara wa upinzani wa Azimio la Umoja, ni kama pia naye ameanza kupoteza Imani na hii mazungumzo ambayo ilikuwa inaendelea na hii ripoti ya mwisho, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja ambao wanapinga hii ripoti sana, wakiongozwa na Eugene Wamalwa ambaye amekataa kusaini kabisa hiyo ripoti. Pia Martha Karua yeye amesema hiyo I totally disagree with that report, kama haijaangazia high cost of living, kama haijaangazia opening of servers. Na hizo ndio vitu mbili ambazo chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kinasukuma sana. Hayo mambo mengine hata sio lazima, lakini opening of servers and the high cost of living, hayo mambo mawili tu ndio ambayo Ruto amekataana nayo, na ninajua kabisa hata wakipeleka bungeni hao wabunge hawataweza kukubali. Kwa nini? Kwa sababu hao wabunge ni wa William Samoei Ruto na ndio walio wengi pale bungeni. Kwa hivyo mtazamaji, mimi naona ni vigumu sana yale mambo yote Kalonzo na Ichung'wah walikuwa wanapanga huko kwa muda wa miezi 3 sasa yamefika ukingoni. Kienda pale bungeni yatakuwa ni karash, hakuna ripoti. Rigathi Gachagua aliwaambia kitambo, National Dialogue Committee ama hiyo bipartisan talks is a waste of time, hakuna mahali zitaenda. Na pia kuna viongozi wengine wa Azimio la Umoja wamekuwa tu wakikashifu hii mazungumzo, akisema ya kwamba haya mazungumzo ni kupoteza wakati. Kama ni kurudi kwa maandamano, turudini kwa maandamano, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ambayo William Samoei Ruto anaweza kumsikiza Raila Amolo Odinga. Lakini kulingana na venye mambo inaenda, ni kama kuna kitu ambacho William Samoei Ruto anataka kukifanya ili kumnyamazisha Raila Amolo Odinga, hawache sana kuingilia serikali yake na kunyamazia mambo mengine. Lakini acha tujue hatma ya hii ripoti ambayo sasa itakuwa inapelekwa bungeni, ili na wao wakaireview, waizungumzie, waone ni kipi cha kupitisha ama ni kipi kitawezekana ama ni kipi hakitawezekana. Alafu kama Raila Amolo Odinga atakuwa ameridhika, inamaanisha sasa Wakenya mtabaki kivyenu. Kama hataridhika, hataendelea kuwatetea, kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye mtetezi wa Wakenya, mpenzi mtazamaji. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kuchukua dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndipo uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo hii video pia iweze kufikia watu wengi zaidi.